Nayo iende hivyo. Kakamega wacha Wajackoyah aiwashe. Kisii wacha venye tuliona waiwashe. Martha Karua venye tu ulifanya baba, pia next time mtume huko ni Kirinyaga. Hivyo hivyo baba. Kisumu hata wahitaji kuamshwa, walifanya kenye wao fanya kila wakati. Siaya pia baba tuliona, na pia tuliona Turkana baba kuliwaka. Hiyo strategy baba shikilia hivyo, sababu ule jamaa William Ruto ni hiyo bado ni issue inafaa tuna address. Sababu unapata kenye tunafanya sisi kama wananchi hapa sioni si makosa, na hata kama iko kwa katiba, na hata kama ingekuwa kwa katiba haingekuwa makosa, sababu si ni survival tu tunataka. Si ni sisi hapa tunaishi hapa Nairobi bila mapato, tunatafuta, tunafanya kazi kama punda, lakini hatupati, tunarudi nyumbani mkono mtupu. Si ni sisi tu hapa Nairobi kazi tunafanya, lakini yenye tunapata pengine ni ya rent, chakula na school fees tu. Hata hiyo school fees inachelewa saa zingine. Si ni sisi tu, na ndio tunajaribu kuongea. Si ni sisi tu tuko na wazazi wetu nyumbani wako ni wagonjwa, tunawapeleka hospitali, hata ndugu zetu ama watoto wetu hospitali, unaambiwa mashini haifanyi, enda ile hospitali nyingine private, sijui inaitwa German ama kitu kama hiyo. Si ni sisi tu hizo hospitali bado madawa unaambiwa hakuna, kama hapa Mama Lucy. Si ni sisi tu ama ni akina nani? Si ni sisi tu tunang'ang'ana, hatuna pa kukimbilia sisi kama vijana wadogo hapa ama majority of Kenyans. Tunang'ang'ana kimaisha, tunang'ang'ana kimaisha, lakini hakuna direction tunaenda. Hata ukiwa na shida kama vijana wengi hapa, ukikwama mahali hakuna wa kukushikilia, hakuna bank utakimbilia kusaidie. Pengine kenye utafanya ni kuuza ile TV yako ama ile ufa yako, angalau ukatimize hiyo emergency yenye uko nao. Si ni sisi tu? Na kama ni sisi tunapitia hizo shida zote, shida ni gani tukiambia Ruto apunguze bei ya chakula? Mbona bado sisi tu ndo tuongezewe bei ya sukari, bei ya unga, bei ya maziwa na bei ya mkate? Mbona sisi tu hata baada ya kuongezewa bei za bidhaa hivyo, mbona at the same time kazi hakuna? Mbona at the same time biashara hakuna? Mbona at the same time hakuna circulation ya pesa kwa uchumi? Sasa unapata unakaa mwezi mzima ama wiki mzima ama wiki mbili bila kuingia ile jua kali yako. Sasa shida ni gani sisi tukiandamana? Shida ni gani sisi tukiambia Ruto punguza hii bei ya mafuta? Shida ni gani sisi tukiambia Ruto imarisha uchumi, kuwe na circulation of money in the economy? Shida ni gani? Lakini hata hivyo maandamano tukafanya jana, na baba kenye naweza taka kumwambia baba, usirudi nyuma, sababu jana kenye mimi niliona na kenye tuliona, ule jamaa umemkamatia chini. Hivyo hivyo tu baba, nayo iende hivyo. Kakamega wacha Wajackoyah aiwashe. Kisii wacha venye tuliona waiwashe. Martha Karua venye tu ulifanya baba, pia next time mtume huko ni Kirinyaga. Hivyo hivyo baba. Kisumu hata wahitaji kuamshwa, walifanya kenye wao fanya kila wakati. Siaya pia baba tuliona, na pia tuliona Turkana baba kuliwaka. Hiyo strategy baba shikilia hivyo, sababu ule jamaa William Ruto ni mkora na ni mjanja kama sungura, hata kuingiza box. Kwa hivyo baba, wewe hata hiyo line yako tupa, nunua line nyingine na usipatie Ruto. Akikupigia simu mteja, sababu Ruto atakuja atasema oh, ataita wageni next Wednesday ama hiyo ingine, akwambie ah, kuna wageni hapa Kenya, kwa hivyo airisha hii maandamano. Baba, sisi tuko ready kuamka kila siku, na baba, usijaribu tena kufanya press conference saa 6 usiku ama saa 5 usiku kutuambia hapana, ati kesho hakuna maandamano. Hivyo hivyo, sababu huyu jamaa umemshikilia chini, na tuende nayo hivyo hivyo mpaka huyu jamaa atoke. Ama aje wananchi? Si baba amemshikilia wapi? Amemshikilia make.
Makagari si Makagari.
Asanteni.